Kago. Kama kawa lakini ndi.
Tupo oksijeni ya bure, miti inapepea.
Hapa pazuri unaona papendaga kukaa ndi hapa.
Lete maneno.
Sasa Kago sasa. Kilichonikuta saizi huko home. Mpaka nikaona nije hapa nije nitoe tu stress zangu hizi. We. Si unajua kachumba kangu karibu kale kapinyu.
Kale kani ukasto.
Sasa pale sasa ndi. Wewe watoto wale wanne. Leo wako wamekuja eti nao.
Wako nao kuja kwenye chumba iko hiko.
Wamekuja kukaa eti nao pale nao. Hapo unajua kadapa sasa ile wakisikia mjini basi unaona la basi wamekuja eti kunitembelea pale ndi.
Basi wabananisha mimi
Sasa sikiliza Kago. Hapa ndo maana nimekuja hapa ili unisave mwanangu. Mimi na wale wanangu inabidi tuje tulale kwako, wife ndamuombea kwingine.
Unasema?
Yaani mimi na wale watoto zangu wale wanne nitakuja kulala kwako ndi.
Sasa wewe mahusiano wa chumba chako na mimi hapo nifanyaje?
Sasa nimekufuata Kago nisaidie nao ndi naye.
Nikusaidie nini?
Unisave naye. Wewe unataka nini? Ndio maana ningemfuata nani tena naye Kago?
Wewe pambana nao, pambana nao. Sasa mimi sijaona msaada wangu, nielekeze vizuri msaada wangu mimi nini hapa?
Wewe tuna chumba huku, chumba ni kibure.
Nacho.
Sasa nataka mimi nimchukue yule, niwachukue watoto. Na mimi tuje tulale sebuleni pale. Ila wife anaenda kulala kule nitamweka.
Wewe familia ya nani? Familia ya nani?
Mimi wa kwangu.
Wako wa nani? Ndio ukubwa huo. Ndio ukubwa huo.
Sasa Kago sikia nao ndi.
Kwa sababu ukubwa unakuja na vitu vingi. Wewe si ulioa? Wamekuja watu wengi sasa wakwe, tafuta nyumba nyingi. Wako wa nani?
Wa kwangu Kago.
Ndio ukubwa huo.
Sasa Kago sikia sasa.
Ndio unakuwa hapo.
Wewe Kago.
Toka.
Kago.